This is Tztimeonlinetv, mimi naitwa Abdulaziz na nipo na Chuchu Hansi, ni jina kubwa sana hapa Tanzania katika tasnia hii hapa ya filamu. Nadhani unamjua sana na leo tunaenda kupata mengi sana kuhusiana na yeye, tasnia yake pamoja na maisha yake kwa ujumla. Chuchu, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Pendeza.
Asante jamani, nimependezaje? Basi ipo hivi.
Hamna, unajua kuna watu mimi nawaitaga henga, wakivaa nguo yoyote ile wanapendeza.
Asante basi.
Chuchu, nikikuuliza swali moja kwamba kwa nini watu wanakupenda, unajibu vipi?
Kwa sababu mimi napenda watu. Yeah, ni mtu wa watu, ndio maana watu wananipenda.
Ndio.
Yeah.
Chuchu, katika watu ambapo wamekujua sana ni huku kwenye uigizaji, huko watu wamekujua sana, na tangu uanze shughuli zako za uigizaji mpaka hapa tulipofika leo mwaka 2020, ni kitu gani sana unajivunia kuhusiana na tasnia hii ya filamu Tanzania?
Kuwakilisha vyema nchi yetu kwa jina ambalo niko nalo. Katika upande wa tasnia umesababisha nimepata opportunity nyingi ambayo nikienda hivi sehemu najulikana, kwa rahisi kusikilizwa, rahisi kuaminika, umetengeneza uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo ni vingi.
Chuchu Hansi sio mtu sana wa skendo skendo. Kwa nini?
Nimechagua maisha ya kutokuwa na skendo. Ni lifestyle ambayo nimeichagua mimi.
Ila mitandaoni upo upo.
Nipo kwa sababu za kuforce sana, lakini sio za nani. Yes.
Sanaa ya Tanzania inakuvutia nini Chuchu?
Vitu vingi, kuitangaza nchi yetu, kuwakilisha ujumbe kupitia sanaa yetu. Yes.
Akiwepo hapa Steven Kanumba, akawepo na Sajuki. Kitu gani sana unakikumbuka sana na unakimisi wakiwa watu hawa katika kichwa chako?
Kiukweli wote wawili, kwa sababu wote wawili ni watu wa watu sana. Ni watu ambao ni wa watu, ni watu ambao wanapenda kusaidia watu, ni watu ambao wanapenda kushauri watu. Yes. Kwa hiyo wote wawili yani tabia zao zinafanana.
Unahisi kuondoka kwao katika tasnia hii ya filamu kumesababisha tasnia kufa?
Sidhani. Sidhani ni nani tu kwa sababu ya sasa hivi ya I mean, unajua hivi vitu viko hivi, zamani ilikuwa tasnia iko juu sana ya Bongo Movie. Alafu Bongo Flava ikawa imeshuka. Sasa hivi Bongo Flava iko juu na ndio maana watu wanaona tasnia imeshuka. Lakini tasnia ipo, ni kwamba tu masoko pia hamna ya kufanya ya kuuzia sisi kazi zetu.
Chuchu Hansi, katika mitandao ya Instagram kuna watoto wa mastaa. Nikizungumzia watoto wa mastaa, mtoto wa Ray ni mmoja kati ya watoto ambao wanapendeza sana kwenye mitandao, wanatupia, wanawaka sana. Kwa nini maisha yamekuwa hivyo, mtoto anakuwa anaonyeshwa sana? Lakini hapa juzi tu kama nilipata taarifa kwamba amechaguliwa kwenye tuzo za watoto wanaopendeza zaidi za fashion. Kwa nini maisha ya mtoto yanakuwa nje sana wakati watu wengine hawafanyi hivyo?
Kwamba mtoto kuwa maarufu.
Yeah.
Kwa sababu star, kwa sababu kama mtoto wangu mimi mama yake ni maarufu, baba yake ni maarufu, kwa hiyo lazima itakuwa star. Yes, kwa sababu ustar ndio unasababisha mpaka mtoto anakuwa maarufu, na pia ni bahati ya mtoto. Kila mtoto ana bahati yake. Kwa hiyo mwingine ana nyota ya kistar. Yes. Kwa hiyo Jaden amezaliwa na nyota ya kistar, naweza nikasema ndio maana alipozaliwa hata hajatoka hata 40 ameshapata ubalozi 2 3.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni baraka ambayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu ambacho Mungu anakupa.
Nitajie sifa tano za kapo yako wewe na Ray, kitu gani hasa kinakusukuma mpaka unatuambia bwana, this is what I'm proud of? Bana, kapo yako.
Yaani kivipi?
Nitajie sifa tano za kapo yako. Sifa.
Ni watu ambao tuko hatuigizi, hatu pretend maisha, ni watu ambao tuko real, naweza nikasema. Ni watu ambao tuna ya pili na sasa tuna msimamo katika kapo yetu, yani ni watu ambao tuna msimamo fulani hivi. Cha tatu
Ni ngumu hivi.
ni watu ambao tunakimbia sana, tuna avoid sana, tunajaribu sana ku avoid scandals zinatokea tu kwa bahati mbaya. Nyingine ni kapo ambayo imedumu kwa sababu mimi na Revo kwa tunaanza tunaambiwa tutaachana miezi miwili.
Kuna zile comment zile mtaachana tu. Yes. Waga unazipokea vipi na unazijibu vipi?
Hizo ni hiyo msamo kuja sasa hivi, lakini mimi awali kabisa nilipoanza na Ray, watu walisema kwamba tutaachana miezi miwili. Matokeo yake sasa hivi tuna almost tunafikisha mwaka wa 10. Yes, kwa hiyo
Okay, lakini Chuchu, kipindi nataka tumalizie hapa. Tasnia yako Kama imekaa kimya kimya hivi, umejipangaje mwaka huu?
Nimejipanga vizuri sana. Nimetoka production hapo unavyoniona, nimetoka production sababu Juma ni mtu wangu, kwa sababu mimi nije hivyo hivyo sirudi nyumbani. Kwa hiyo nimeshoot series yangu ambayo itazinduliwa rasmi, nitawaalika. Yes, kwa hiyo wategemee mambo mazuri sana kutoka kwangu na vitu vingi. So mimi ni mtu wa kubadilika, mara meneja, mara hivi, lakini kwa upande pia wa kwangu mimi nimejipanga vizuri sana. Kuna
Kitu cha mwisho, vitu viwili ambavyo watu hawavijui kwa Chuchu Hansi. Watanzania wanamjua sana mbele ya kamera, lakini akiwa nyuma ya kamera kuna vitu havijui. Ni vipi hivyo?
Amna, Chuchu ni mtu fulani ambao watu wanamsound kwamba labda mgomvi, anapenda ugomvi, yani mdada fulani Mswahili Swahili, lakini kiukweli Chuchu ni mtu ambaye yuko cool, anapenda kila mtu. Chuchu ni sijui nisemeje, yani ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye hapendi ugomvi, ni mtu fulani hivi ana karakta fulani hivi ya kizunguzungu.
Ya kizungu.
Yes.
Chuchu hapendi Uswahili.
Yeah, yani sipendi Kiswahili Swahili.
Aje, mimi naitwa Dolaziz na hapa ni Tztimeonlinetv. Chuchu Hansi amekwambia hapendi Uswahili. Mimi ni nani niweze kupinga bwana? Kana Tztimeonlinetv.